Your Excellency, hii kazi sio rahisi. Niko na marafiki wangu, wengine wamechaguliwa, wengine wanataka kuomba kura, na unajua nini marafiki na hawa, lakini nimekaa na hawa nimewaambia hakutakuwa na urafiki kwa yule anatetea bunduki ikae kwa wananchi. Na hakuna, na hata niseme hapa, hakuna public participation kwa mambo ya operation ya bunduki. Hakuna public consultation, and we will not consult anybody for us to remove guns from civilians. This operation will be targeted, itakuwa intelligence led, na hatutafanya ile ya zamani yenye mtu sijui wamama wanapigwa, wazee wanapigwa, jamii inapigwa. Hapana. Serikali ya Kenya sasa iko na uwezo ile rais aliweka kwa kuleta resources ya kuidentify nani ako na bunduki, nani ana finance mambo ya banditry, nani anauza risasi, nani ananunua ng'ombe ya ile ya wizi. We have the capability to pick those people one by one, Your Excellency. Na kila mmoja atachukuliwa na atachukua mzigo yake yeye mwenyewe. Na wewe rais, sio mimi, wewe ndio ulilete order. Ukasema mambo ni mangapi? Ni ngapi? Ni ngapi? Ni ngapi? Kama wewe unataka kuishi na kuona ufalme wa Mungu, wewe chukua ile nafasi ya kwanza, ujitokeze, ulete bunduki, utafute chief yako, utafute police station karibu na wewe, ondoa hiyo bunduki kabla serikali haijakujia, because serikali ikikujia mambo yatakuwa magumu sana.